Hasa hasa magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Nimefurahi sana kuwa mahali hapa na ni kitu kizuri sana ambacho wamekifanya kwa TAVICO na wengineo. Kwa hiyo niwapongeze mno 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 mno. Lakini pia nitoe wito kwa wananchi wanaotusikiliza, watakuwepo kwa muda mpaka jioni, watakuwepo mpaka kesho, watakuwepo wiki nzima. Kwa hiyo nitoe wito kwamba wajitokeze kwa wingi kuja kupima, lakini pia watakuwa wanachangisha damu. Kama mtu ana afya ya kutosha, aje apime ili atoe damu kwa ajili ya watu wenye uhitaji. Damu inahitajika sana kwa mama wanaojifungua, kwa watu wanaopata ajali. Kwa hiyo watu wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya sio tu kupima afya, lakini pia na kutoa damu.
Kwa kifupi, kwa mujibu wa takwimu zinazotolewa na Wizara ya Afya zinaonyesha magonjwa yasiyo ya kuambukiza yamekuwa yakisumbua jamii. Na lakini tumefuatilia katika utafiti wetu gharama za matibabu au gharama za vipimo ya magonjwa hayo nayo ni ya ghali kidogo, na pengine ni ya ghali sana, na wananchi wa kipato cha chini wanashindwa kuimudu hiyo gharama. Kwa shirika la TAVICO, kwa kushirikiana na wadau wake tumeona tuje tutoe huduma hiyo hapa, na tunategemea watu zaidi ya 300 watapimwa magonjwa mbalimbali ikiwemo tuberculosis kwa maana ya kifua kikuu, tunapima kisukari, tunapima kansa ya mlango wa kizazi kwa wanawake, lakini pia unapima macho na wanapata ushauri nasaha wa namna gani wanaweza kaishi na magonjwa hayo au kuyaepuka magonjwa hayo. Hii itasaidia. Huu ni mchango wa shirika lisilo la serikali la TAVICO kwa wananchi wa wilaya Ilala, kata hii ya Msongola, kwamba wanaweza sasa kupata picha ya afya zao na namna ya kuweza kutibu au namna ya kuweza kuepuka kupata magonjwa hayo yasiyoambukizwa.
Ni kwamba ni shirika letu limelenga kuwasaidia sasa wananchi ambao wanaoishi katika mazingira ambayo ni hatarishi, yaani wananchi ambao hawana uwezo wa kuweza kujihudumia. Na kwa sababu hiyo ni kwamba tumeona kwamba matatizo ya kiafya ni makubwa katika jamii yetu hii ambayo inatuzunguka. Na ni kwa nini tunafanya ni programu hii? Tunafanya kwa sababu tumegundua ya kwamba watu ni wengi hawana mwamko wa kwenda kupimwa wanapokuwa yani wanaumwa. Mtu anaweza akawa anaumwa lakini asijijue kama anaumwa.
Tunashukuru kwamba tumepata huduma hii ya taasisi ya TAVICO ambao wameweza kufika hapo kwa ajili ya kufanya huduma hii ya kijamii. Kama tunavyojua, kanisa huwa linakwenda kwa jamii ili kueleza mambo ya muhimu. Wamekuja kuhakikisha kwamba afya za watu zinaimarika, ingawa sisi kama kanisa pia tunahusika na hayo, lakini tuko kwa ajili ya kiroho zaidi, lakini pia tupo kwenye mwili, na ndio maana hasa TAVICO wameweza kufika hapo. Kwa hiyo kama mchungaji ninafurahia huduma hii kufanyika katika kanisa hili la FPCT Msongola, na najua watu watapata huduma, lakini pia watu watapata kuona kabisa kwamba kanisa la FPCT Msongola limeweza kuwafikia watu, na tumejawa na furaha kwa kweli kwa ajili ya huduma hii.
Mimi kama mama ambaye nina watoto watatu, pacha na mmoja nimejifungua kwa kawaida. Lakini kwa huduma hii kwangu mimi nimeifurahia sana na nimeipenda kutokana imekuja kama wakati ambao ni mwafaka kwetu sisi kama wazazi. Kwa sababu unakuta kwamba asilimia kubwa kama sisi wazazi tunakuwa na matatizo mengi sana bila sisi wenyewe kujijua. Unakuta tunatembea na matatizo. Kwa hiyo kwa huduma hii mimi nimeifurahikia na nimeipenda, na ningetamani kama sisi wanawake au kama wazazi tungekuja kwa wingi wa kucheki afya zetu ili tujue kwamba matatizo yetu yakoje, tuweze kupata huduma ya matibabu.